Nyama toka Uturuki zapo box. Wow. Nyama tupu hiyo, kuku watupu hao kwenye box. Kila box moja kilo 10 na kati ya shilingi 78,000 mpaka 80,000. Hii hapa bucha ya nyama Zanzibar. Karibuni kuku kutoka, karibu sana kuku kutoka Uturuki. Hapa ni mshikaki hapa Zanzibar. Naambiwa kuku asilimia kubwa sana ya nyama kuku ambayo inaliwa hapa inatoka Uturuki. Na nimeangalia kuku analetwa kwenye maboksi wa frozen, yani wamegandishwa na iletwa hapa inauzwa kuku moja shilingi 7,000 mpaka 8,000.
Visiwani hapa tumeshangaa kukuta nyama kutoka Uturuki. Je, nyama hii imeingiaje Zanzibar? Na pengine tutajiuliza kwa nini nyama hii ya kuku isitoke Tanzania bara. Je, Tanzania bara watu wamelala? Hawajafuga vya kutosha kuku kiasi kwamba nyama hii inatoka Uturuki?
Hapa kwenye bucha ya nyama, jambo la kwanza tunakutana na msamiati hapa. Utumbo sio tatizo tunajua, lakini swala la chira
Hujambo na karibu katika chaneli ya AjeFarms, mashamba yanayotembea.
Upatikanaji wa nyama ya samaki inaweza kuwa sio changamoto sana katika visiwa vya Zanzibar. Ikumbuke kwamba Zanzibar imezungukwa na bahari ya Hindi, na hivyo kitoweo cha samaki yaweza kuwa ni bei nafuu zaidi ikilinganishwa na nyama ya ng'ombe ama ya kuku. Zanzibar ni ndogo, lakini inapokea watalii wengi na wageni wengi wanaoingia kwa shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za utalii. Kwa mwaka jana pekee takriban watalii 500,000 kwa mwezi waliweza kuingia Zanzibar, na hii inaashiria kwamba mahitaji ya chakula ni makubwa visiwani humu. Wakati ardhi ni ndogo, kwa hiyo mashamba hakuna au ni kidogo. Je, Zanzibar wanapata wapi kuku ama nyama kwa ujumla, nyama ya ng'ombe, ya kuku, ya mbuzi na kondoo, wakati mashamba ni madogo? Visiwani hapa tumeshangaa kukuta nyama kutoka Uturuki. Je, nyama hii imeingiaje Zanzibar? Na pengine tutajiuliza kwa nini nyama hii ya kuku isitoke Tanzania bara. Je, Tanzania bara watu wamelala? Hawajafuga vya kutosha kuku kiasi kwamba nyama hii inatoka Uturuki? Na yule mfugaji wa Uturuki amewezaje kuzalisha nyama ya kuku na kuweza kuileta visiwani hapa na kuuza kuku moja kwa takriban shilingi 7,000? Wa Tanzania bara hawawezi? Tunaenda kujifunza masuala mengi sana kuhusiana na upatikanaji wa nyama kwa ujumla wake, kuanzia nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe na kadhalika. Ambatana nasi katika kipindi hiki uweze kujifunza yote haya. Na hii ni AjeFarms, mashamba yanayotembea. Kama pengine hii ni mara yako ya kwanza unaona vipindi hivi kutoka AjeFarms, hakikisha una subscribe, una like na kushare ili uweze kutembea nasi Tanzania bara na visiwani, mikoa yote, tukikuonesha fursa za ufugaji, kilimo na biashara kwa ujumla wake. AjeFarms, mashamba yanayotembea. Tuenzetu tukajifunze mambo kadha kadha kuhusiana na biashara ya nyama ama fursa ya biashara ya nyama visiwani Zanzibar.
nani ya nyumbani nyumbani ya kutumia nyumbani
Ah, okay. So una interview au una wewe mwenyewe tu yani?
Na interview pia, kwenye interview pia na interview bana.
About what?
Hizo horticultural crops nini hivyo zinatokea wapi? Labda zinatoka Zanzibar au zinatoka bara au Uturuki ama India.
How about business?
But business challenges.
Ah, okay.
Naona bana.
Ah. Hamna noma. Sasa bwana, humo ndani ukiingia humo ndio kila kitu.
Ndio kila kitu.
Kila kitu. Sijui utataka maboga, sijui utataka sijui nini, sijui matopeni humo ndani unaingia humo ndani.
Maboga si kitu gani?
Pande hizi zote masuala mchele mchele nafaka sijui nini.
Unapata hapa bana.
Humo ndani ya.
Wow. Na kwa hiyo hapa nawe pia unani kama abiria wewe abiria.
Hebu angalia. Hauendi kuniuza faida niletea bwana. Eh?
Faida niletee.
Tanzania bwana, amani rafiki yangu, amani sana.
Haina shida.
Wewe unaitwa nani rafiki yangu?
Bora tu niletee faida. Mimi naitwa Hassan.
Hassan. Hapa wapi bana?
Yeah. Eh?
Hapa wapi?
Hapa Kurekwesi.
Group kwa C.
Kurekwesia. Yeah.
Nisikia group C nikasema hai bwana Zanzibar bwana.
Hapa Kurekwesi baba. Yeah.
Na hapa unafanya nini shughuli yako?
Shughuli yangu hapa ni biashara ndogo ndogo.
Ndogo ndogo, machinga ama kutoka Mtwara eh?
Yeah, machinga. Yeah, ulijuaje baba?
Anaangalia hiyo ndio damu hiyo.
Nimetoka Mtwara. Yeah. Machinga wote si kutoka Mtwara, ni wote wafanya biashara ndogo ndogo ni machinga.
Mtwara machinga sasa. Lakini tuna sasa hivi machinga amepewa nani? Ardhi kubwa. Si bara pia na visiwani.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Sasa hivi machinga anatambulika na vitambulisho, anafanya kazi yake vizuri. Amna nani? Bugdha.
Bubza hakuna, bubza tunashukuru hakuna.
Unauza moyo ukiwa umetulia.
Unauza unachokipata kikiwa kidogo kikubwa ndio hivyo yani. Yaani wako huru yani machinga, wako huru sana machinga.
Mashallah, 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 mashallah.
Ya machinga wako huru. Okay.
Na pengine upatikanaji wa vyakula unasemaje? Vyakula vipogo tu hapa au
Yaani upatikanaji wa vyakula unakusudia kama manunuzi au vipi? Manunuzi au
Vyakula mfano labda nataka wewe ukimaliza kazi yako hapa. Si unatakiwa ume labda uende nyumbani na chochote, si ndio?
unajua maisha ya chinga sasa na kunguru. Yaani hali mpaka aruke.
Sasa.
Ya, yaani kwamba akiruka akienda huko akitafuta chochote anachokipata ndo maisha yanakwenda, au si bwana?
Sasa.
Na yeye sio machinga tu sasa hivi. Hiyo na kuna asilimia karibu 75 hata wenyeji wapo.
Sasa.
Yaani hawali mpaka waruke.
Mpaka aruke.
Yaani mpaka waruke.
Ukikaa ndani uli wewe.
Yaani unaenda hauli yani.
Ila vyakula bei nafuu angalau inapatikana.
Bei baba, bei kwa sasa hivi bei juu.
Bei juu. Nyingine tunataka kujua ile hii nyama tunaambiwa nyama maarufu sana hapa kutoka Uturuki. Na nimevutiwa pale, nimekula pale mshikaki pale. Nimetoka kula nyama nyingi tu, nimekula za 4000. Unaona, nasema acha nifike inapoletwa. Kwa hiyo sasa hivi ndio inatoka bandarini, sio? Ina box moja inaweza kuwa na kwa ngapi?
Boksi inakuwa na kilo 10 10.
Kilo 10 ambao ni shilingi ngapi?
Kilo 10 80 mpaka 78.
80,000. Bei ya hiyo bei ya Uturuki kabla hujasafirisha. Hiyo bei ya Uturuki, sio?
Sijui.
BXC hapa, BXC kuuza hapa.
Okay, sawa sawa. Na kwa mtu anataka kufanya biashara kuna labda vibali, maleseni, kitu kama hiko labda kutoka huko Uturuki.
Abla nini?
Kuna mambo ya vibali, leseni, sijui kitu gani mpaka
Hivyo subiri, hivyo vinahusu wale ambao wanachukua huko wakaleta hapa.
Nyinyi mnalangua tu hapa hapa bandari.
Sisi tunachukua store zao tunatuzia hapa. Wana maduka yao wanatuzia.
Kwa matajiri ambao ushaleta mpaka hapa, nyinyi mnachukua.
Ehe. Wala.
Okay. Kwa busha kama hizi zipo nyingi tu hapa Zanzibar, sio?
Sasa ni kawaida hiyo mbona.
Hii maini ya nini?
Ng'ombe.
Ya ng'ombe, okay.
Ng'ombe.
Kwa hiyo kuna nyama pia ya ng'ombe. Nimeambiwa nyama ya steak ya ng'ombe ni bei kubwa zaidi kuliko nyama ya kuku.
Pengine uanzania paka kisiwa.
Nikaambia bwana kikao kutakula kuku kila siku. Kwa sababu bei kuku moja 8,000 wanaambia hapa, sio? Alafu ina maana nyama ya ng'ombe inakwenda shilingi 12,000 kilo moja.
Ndio.
Lakini kwa nini sile nyama ya kuku tu sasa? Ambao ni nyama nyeupe, ambao ni salama zaidi pia. Sawa. Gari ishaondoka ile kuna distribute, si ndio? Naona ishaondoka hiyo. Shukrani sana jamani. Na ikipata hata hiyo mle sio mbaya kwenye freezer.
Pizza. Sasa unaangalia ni bosi wangu.
Haya. Hii hapo nyama hiyo. Wow. Freezer kubwa kabisa, nyama nzuri kama unavyoona. Nyama ya kuku hiyo. Ukikaa Zanzibar kila siku nakula kuku tuku. Ndio maana mbona ndio maana ustadhi hapa amenawili unaona.
Sawa sawa. Hamna shida, hamna shida. Hamna shida.
Okay.
Ananawirisha huyu hapa, sasa tena.
Okay.
Wala.
Karibuni kuku kutoka, karibu sana kuku kutoka Uturuki. Hapa ni mshikaki hapa Zanzibar. Naambiwa kuku asilimia kubwa sana ya nyama ya kuku ambayo inaliwa hapa inatoka Uturuki, na nimeangalia kuku analetwa kwenye maboksi wako frozen, yani wamegandishwa na iletwa hapa, inauzwa kuku moja shilingi 7,000 mpaka 8,000.
Hawana chingine cha kuzungumza, watazungumza nini wale? Hawana.
Hii hapa nyama yake mshikaki, unaona bwana, hapa Zanzibar. Sasa maswali tunajiuliza pengine hapa Tanzania iwe bara ama visiwani. Chumvi haya chumvi, okay. Sasa tunataka tupate radha ya kuku kutoka Uturuki. Hapa nalinganisha na kuku kutoka Weeni Ulayani, si ndio?
Angalia ladha yake ikoje. Au basi. Nzuri bwana. Jijini huku nakula kuku kila siku tu. Nakula kuku kila 7,000.
7,000 tu.
Kuku 7,000 tena ameandaliwa, ameshanyolewa vizuri. Umeona? Hali bwana. Au bado una nini? Fungo basi.
Bado.
Na. Yaani huku naweza kula kuku kila siku. Kama unaangalia nyama ile ya ng'ombe. Kilo ngapi bei? Nyama kilo nyama ng'ombe shilingi 14. 12, 12, 12, 13. Nyama kubwa. Saba ile mchanganyiko ile nyama ng'ombe ile steak tunaita steak. Tunaambiwa nyama ya steak kwa Zanzibar ni shilingi 12,000 mpaka 13,000, lakini ile mchanganyiko ni shilingi 7,000. Sawa sawa na kuku kutoka Uturuki. Sasa kati ya nyama mchanganyiko ile na mfupa na nini na kuku ni ile nini, nenda kutachagua kuku. Pia watu wanasemaje kuhusu nyama? Ha? Umeona? Ndio pale. Akuja amechinjwa huyu, umepakiwa vizuri kwenye maboksi, imegandishwa. Boksi na kuku ngapi? Boksi moja.
Tumuulize Baraka.
Baraka. Boss, hebu ite muulize.
Baraka. Eti boksi moja inakuwa na kuku wangapi?
Kuna wanaokuwa 8, kuna wanaokuwa 9, kuna wanaokuwa 10.
Yang unadada mara.
Unachagua mwenyewe.
Nda.
Ila wanaokuwa 10 ndio wale wanakuwa wadogo wadogo.
Memang mara.
Kama hapo wanakuwa 9.
Anya kwa kubwa.
Nyo. Wanaokuwa 10 ni wadogo wadogo sana.
Nua.
Ale.
Ah, kwa hiyo inaweza kuwa na kuku 8 box moja.
Unaweza kuwa nane box moja anakuwa kubwa kubwa.
Ah.
Hata mtu akuletea kidali tunalitoa.
Na mshikaki shilingi ngapi mmoja? 500.
Fanya halafu.
Yaani anapata faida mara
Peleka chapati mbili hapo.
Peleke
Chapati mbili.
Chapati mbili.
Kwa sababu Angalia kipande gani, sababu mwingine anaweka
Ah, sina hela. Usije ukashika wewe. Acha. Vitu vya watu
Sipiki kama
Kwa baba. Nipo hapa na rafiki bwana. Tokea wapi rafiki? Bwana huyu hapa, huyu hapa. Huyu hapa chuga moja hii. Chuga moja au Masai wa Zanzibar? Sasa Masai ya Tanga. Hebu ina mimi hapa ya rafiki. Naona rafiki. Bwana unakula nyama? Unaweza kuchukua hii? Eh bwana, leta mshikaki nyingine moja. Bwana rafiki hapa.
Waiza. Vipi? Ni ya nyumbani.
Sasa vipi? Ngoja monge kilo kimoja.
Ya.
Baka umeambiwa mmetema sasa.
Zile mshikaki bana.
Ile mshikaki 10.
Leta moja.
Ile mshikaki 10, leta mshikaki 10.
Ah, nakula sana.
Ya mbuzi ya kondoo.
Ya kuku hiyo. Hii ya kuku. Ya kuku kutoka Uturuki hiyo.
Ingilisi kazi.
Rafiki hapo unachinjana nini rafiki? Hapa Zanzibar. Tunafanya kazi gani? Au utalii?
Angalia.
Ndio rafiki imepiga watu kule nani? Kweli? Kina moja waliwagonga. Uongo.
Alianzisha mmoja kumchapa na
Walitembea wapi pale?
Ah, wanataka sio mchezo. Wamasai tunawaita.
Kula pamoja sasa. Kubali.
Ate ashe.
Hapa kwenye bucha ya nyama, jambo la kwanza tunakutana na msamiati hapa. Utumbo sio tatizo tunajua, lakini swala la chira, chira nao shilingi 3,000, utumbo shilingi 4,000. Na maana hii ni kilo, sio kilo ya chira. Na chira tunaambiwa ni nyama ambayo sio rasmi kama hii hapa. Hii ni nyama isiyo rasmi, yani huwezi kusema ni steak, huwezi kusema labda ni mfupa, huwezi kusema ni nini. Ni zile nyama isiyokuwa rasmi. Nyingine nimeonyeshwa pale zamani. Nipate kuiona kwa karibu. Hii bwana, sijui bara mnaita nini?
Chira chuna.
Unaona? Hii hapa ndo chira.
Chirachuna.
Chuna chuna.
Chira chuna.
Chira chuna bara.
Huku.
Kizanzibari juu sio bara.
Zanzibar chini. Chira chuna.
Chuna.
Kwa hiyo ukija Zanzibar ukaagizwa bwana niletee chira chuna, hapo kaenda ukaleta mimea ambayo haieleweki ya bwana, utachapa fimbo walai. Kiswahili hapo kimefanya kimekupisha.
Nyama nusu bei gani?
Alafu pia nyama nusu shilingi ngapi nasema?
6,500. 6,500.
6,500. Kilo moja shilingi 13,000, sio?
Ndio.
Kwa
Nyama safi hiyo.
Nyama safi hiyo.
kipindi kama hichi, kwa kipindi kama hichi.
Kama hii.
Kipindi kama hiki steak hiyo.
Steak.
Steak nyama safi. Kwa huku Zanzibar wanaita nini? Steak au nini? Kitu gani?
Ukisema steak inaeleweka, nyama safi inaeleweka.
Nyama safi. Unajua Kiswahili kile?
Yaani steak ndo kitu nyama safi yani.
Nyama safi.
Yenyewe ilikuwa haina mfupa.
Haina mfupa, sio?
Aha.
Ikiwa ina mfupa inaitwaje sasa?
Ikiwa na mfupa hii mchanganyiko hiyo au nyama yenye mifupa.
Mchanganyiko. Na wewe kama unapewa mfupa na mchanganyiko uchagua ipi?
Ha?
Itategemea kama unahitaji supu
Inategemea.
Kwa supu ni mchanganyiko. Na kwa nani? Kwa mshikaki nini?
kwa mshikaki, steki.
Mshikaki, steki.
Nyama inapanda kipindi gani hapa?
Mara nyingi Eid al-Fitr, Eid al-Haji,
Kipindi cha sikukuu.
Okay.
siku sana.
Sengine wafugaji wa ng'ombe hivi.
Hata Christmas.
Amidi.
Hii hapa imekatwa kidogo kwa ajili ya mishikaki.
Hii mishikaki tu.
Hii kwa ajili ya mishikaki ndio maana imekatwa hivi.
Mishikaki.
Okay, kwa hiyo mnauza moja kwa moja, mshamkatia mteja wenu.
Mishikaki.
Anakuja hapa anunua nenda zake.
Ya.
Okay. Na kumkatia kuna gharama nyingine?
Ndio.
Inategemea.
Aha.
Inategemea kama ni daily, mteja daily
Mnamkatia bure tu.
discount anapata.
Na ile pale kama mashine vile
Ile ya kusagia.
Katia mfupa ile, ya kukatia mfupa.
ya kusagia.
Mfupa, ni kama mfupa mgumu.
For example.
Sha.
Acha tupate example hapo kidogo kama. Hapo ndo tunakata mfupa. Naona bana, mambo yamerahisishwa. Hiyo mfupa ndo unakatwa hapo. Sekunde tu bana.
Au natumia shoka hiyo. Au kutumia shoka.
Haina kutumia shoka ile. Kwanza kutumia shoka mambo ya zamani, unapiga shoka na ni kuna nini ile inaingia miti ile, ukuta nyama ina miti miti na unaona. Lakini hapa safi hapa.
Jingine linakuja.
Lingine hilo. Wow.
Steki.
Sasa nyama inatoka wapi? Hii nyama yote hii mpaka inaingia inatoka wapi?
Yaani wachinjaji wa ng'ombe, yani mitaa yote
Tuseme. Wapi mtaa gani huo?
Kisakasaka kunaitwa
Kisakasaka huko.
Wapi?
Kisakasaka.
Kisakasaka.
Ni machinjio ya serikali maalum ambayo sehemu
Kisakasaka tena. Kwa unaenda una muda wote nyama ipo.
Jumbi, magombe kibao.
na kwa kila siku ng'ombe wanachinjwa.
Sawa.
Machinjio ya serikali Kisakasaka na wapi?
Jumbi.
Jumbi. Kuna mbuzi pia.
Mbuzi sometime wanaenda mitaani humo.
Mbuzi pia, ng'ombe.
Maskani maskani hizo. Kama bwana watu wanakuja kununua ng'ombe bwana, namtaka ng'ombe hapa shilingi ngapi, nimepata na bei, wanachinja.
Huku kuna ng'ombe rafiki wewe, mwananchi wewe, kuna ng'ombe huku. Watu wanafuga ng'ombe.
Lakini kwa ng'ombe wa kuchinja,
Huku ng'ombe wapo.
Malisho sasa wapi? Malisho.
mara nyingi kwa hapa Zanzibar wanatoka Tanzania bara, ambao wanasafirishwa kwa majahazi,
Bara.
Wanaletwa huku.
wanashushwa maeneo ya mashamba kama Nyamanzi,
Kutoka inatokea Bagamoyo. Kupitia Bagamoyo.
kupitia Bagamoyo.
Inashushwa wapi? Inashushwa wapi?
Kuna sehemu mbalimbali za kushuka kama Kisakasaka, Mkokotoni, kwa Fumba huko.
Mbali mbali Kokotoni.
Fumba.
Zipo sehemu ambazo wanashuka ng'ombe za mbalimbali.
Nasikia kuna kijiji moja inajengwa kule ndio Fumba Village. Imeshajengwa kabisa, iko safi pale.
Imeshajengwa ya.
Na kuna machinjio pale au? Kuna machinjio
Hamna machinjio yapo Kisakasaka.
Kisakasaka. Nyama ya ng'ombe na mbuzi ipi yenye bei kubwa sana?
Ya ng'ombe.
Ng'ombe.
Ya ng'ombe. Ndo 12 hiyo steak. Si ndio? Mbuzi
Mbuzi ana bei.
Mbuzi ndo kilo shilingi 7, 8.
7,000 kilo hiyo.
Si sana kumuona mbuzi kwenye bucha.
Upate.
Yaani uyapo lakini ile si sana.
Yako mabucha ya mbuzi maalum.
Ina maana watu wapendelei sana nani?
Watu hawapendelei hiyo nini? Hawapendelei.
Wanaipenda lakini mabucha
Wanaipenda na
Hayapo.
yapo lakini machache sana.
Machache sana. Ah. Kwa mtu akija hapa anataka kufanya biashara ya mbuzi, alete mbuzi hapa labda analeta mbuzi, analeta kulaba kuchinja, kuuza. Anaweza pata akatoboe.
Fresh.
Eh.
Biashara mbuzi unajua wapi?
Mm.
Hapo pa mchinjwa wa kuku hapo. Ushapita pale mchinjwa wa kuku.
Ah. Eh.
Pale ndo mchinjwa mbuzi.
Okay.
Pale.
Lake maalum mbuzi anachinjwa na wanachinjwa.
Au sehemu nyingine?
Ehe.
Sehemu nyingine ni hapa soko la zamani kwa chini mtoni kule.
Ehe.
Pia mbuzi wapo wanachinjwa fresh.
Eh. Huyu mwananchi anaondoka eh.
Hamna nini.
Mwananchi bwana, tutajie jina lako bwana.
Bwana, mimi naitwa Hamid Abdalla Wasiri.
Ah. Na hapo unajishughulisha nini kwenye soko la Mwanakwerekwe si?
Mimi ni fanya biashara, nauza kama kama hizi kama jezi, masuala
Hii hapa jezi feki au zenyewe?
original mchanganyiko.
Ah.
Yeah.
Na bwana mkubwa aitwa nani vile?
Mimi Basura Ali Yusuf Amir.
Ah.
Yeah.
Wewe unajishughulisha nini hapa
Mi biashara yangu nguo za mtumba tu kama hizi.
mtumba? Ah. Na biashara inaenda?
Naendelea, nashukuru Mungu mbona.
Utalii nadhani umeongezeka umepungua Zanzibar?
Ha?
Utalii kwa kila siku tukienda kwa pande zote za Zanzibar tunashukuru. Wageni ni wengi, haswa season ikianza.
Aha.
Yaani wageni ni wengi sana.
Wageni wengi.
Wengi. Nashukuru na wananchi mbalimbali.
Wapo mnapiga pesa hapa. Mnapiga pesa.
Yeah, really kwenye utalii hilo sina kipingamizi.
Eh. Na ukisema bwana mtu anakuambia bwana nakuhamishia nakurudisha nakupeleka bara bwana. Si unatoroka?
Ah, bara no.
Kwa mimi kidogo ni vigumu.
Kwa mimi sikuwezi. Mimi sikuwezi bara.
Mzaliwa hapa wewe.
Yeah.
Nawe?
Mimi mzaliwa hapa.
Ah, ni kutoka hapa ni ngumu.
Ah, bara siwezi, yani sijui nikaanzie wapi.
Yaani kwenda bara naanza mwanzo.
Niishie wapi. Lakini nikija hapa, nikitoka hapa.
Eh.
Nikitoka hapa unajua bwana hapa sasa hivi nenda wapi?
Kuna vijana wale wanaongoza watalii wale. Vipi unafikiri wanapiga pesa?
Ah, sana.
Yeah, beach boy ndio.
Eh, wanapiga pesa eh?
Sana. Yaani wanapanda sari mpaka wanaenda nje.
Kwa hiyo kama mtu anasema bwana wanaenda mpaka nje.
Tena rafiki zetu wako nje sasa hivi.
Wengi tu
Kupitia kazi zao hizo hizo za
za utalii.
Utalii.
Bwana asante sana, tunashukuru sana.
Hamna no.
Shukrani sana wakubwa. Pamoja sana. Tuendelee hapa.
Mwanangu.
Kaka mkubwa, kuna issue ya umeme labda umekatika inakuwaje?
Inakuwa freezer inahifadhi
Kuna freezer pale. Hamna issue za barafu labda jinsi ya kuhifadhi?
za barafu, itategemea na siku umeme ambao utazimwa. Kama ita be out of one day or another day, so inakuwa lazima tuweze kupata
Siku ya pili lazima utumie barafu. Na barafu inapatikana?
barafu. Inapatikana kwa sababu si line zote zinazotumika kwa umeme mmoja, bali inakuwa difference
Ah. Kuna zile barafu za viwandani au za wapi?
originality hizo inakuwa original, pekiwa kwenye maji, kama maji yanapekiwa sehemu, alafu naenda kununua kwa ajili ya ku protect our
Eh? Ah, mnatoa viwandani? Eh. Eh. Mnanunua kwa hiyo. Ambao shilingi ngapi kwa kilo?
sio kwa kilo, kuna 500, 1000, 2000 kwa
Eh. Ama bonge sio?
Swali.
Ah, okay, sawa sawa. Bosi yuko wapi? Kiongozi huyu hapa. Bwana tangaza biashara rafiki yangu. Tangaza biashara bosi wetu hapa.
Biashara iko fresh mbona?
Ah, iko vizuri.
Fresh, bei rahisi kwa kweli nyama.
Yaani
Alikuwa mwanzo 15,000 nyama kilo.
bwana acha nikupate bwana bosi. Sasa bosi nakwaje usipatikane?
Nyama ilikuwa 15,000 mwanzo, lakini
Nyama mwanzo ilikuwa shilingi 15,000.
mwanzo awali 12,000 siku za kawaida.
Ehe.
Ila baadaye siku za mbele ikapanda mpaka shilingi 15,000.
Ah, okay. Ilianzia 12 kaenda 15.
15. Sasa tumeshusha mpaka 13,000.
Sasa hivi 13.
13.
Aha, kwa hiyo bei imeshuka. Kwa hiyo nyakati gani ambayo nyama inapanda?
Inategemea na biashara inapokwenda.
Ah.
Kama endapo kama ng'ombe atakuwa bei kidogo, bei hali, vile vile nyama inapanda.
Mm. Nyama inapanda.
Ng'ombe akishuka bei, nyama inashuka bei vile vile.
Aha. Okay. Sawa sawa.
Kwa sababu sasa kipindi ng'ombe anakuwa anaadimika, anakuwa adimu, wanaadimika.
Aha. Da, bwana kweli. Na mbona fanya nyama tu peke yake ya ng'ombe? Mbona tuone nyama ya mbuzi hapa?
Nyama mbuzi hapa watu wengi wanasema maalum ambazo nyama mbuzi inauzwa ndio kwa cha ndani kwanza.
Ah, kwa nyama ya mbuzi watu haipendi sana au vipi?
So wingi sana.
So wengi sana.
Hata nyama ya ng'ombe.
Aha. Namba yako ya simu hapo kwa Mwanakwerekwe C. Namba yako ya simu mtu anataka kupate, unaitwa nani na namba zako za simu pengine mtu akupigie moja kwa moja, bwana vipi bwana tufanye biashara bwana. Unaweza kununua ng'ombe au wewe mwenyewe unaenda kununua nyama tu basi.
Mimi naagizishia ng'ombe waenda hivi.
Na?
Naagizishia ng'ombe.
Sijafahamu.
Naagizishia ng'ombe.
Bado Kiswahili chako.
Naagizishia ng'ombe kutoka Dar kuja hapa.
Ah, unaagiza ng'ombe mwenyewe kutoka mkoa gani?
Kutoka Arusha.
Kutoka Arusha. Ng'ombe gani hao?
Ng'ombe wa kawaida tu.
Ng'ombe kule unapata kwa shilingi ngapi pengine?
Ng'ombe siri yangu ya biashara.
Siri hiyo. Lakini pale kwenye kusafirisha pale unadhani ng'ombe mmoja mpaka afike hapa?
Fika kama shilingi elfu pengine 6,000 humo.
6,000 ng'ombe mmoja toka Arusha mpaka afike machinjioni. Hapa mambo ya ushuru, vitu gani vitu gani, usafiri, jumla 6,000 ng'ombe mmoja.
Kawaida afadhali.
Mambo ya kununua kule jambo lingine.
Lingine
Na ng'ombe kule unapata tu hamna tabu sana jinsi ya kuwapata.
hamna shida sana.
Kwa nini hujachagua kuchukua ng'ombe pengine mikoa mingine nje na Arusha? Mfano kuna Morogoro,
Kutokana na vile vile mtu ambaye maarufu wa kule. Kwa mingine sina mtu maarufu.
kuna mtu
Mtu maalum.
kuna maajenti wako kule Arusha.
Maalum.
Nimekufahamu. Kwa hiyo biashara hii umeifanya tangu lini? Biashara hii ya ng'ombe, ya kununua ng'ombe kule Arusha na kuleta Zanzibar na kuchinja, umeifanya tangu lini?
Nafika kama miaka 15 sasa.
Miaka 15. Pale mkiweka machinjioni pale, si tunaambia ile machinjio yanaitwa nini yale ya serikali?
Serikali.
Yanaitwaje?
Sakasaka.
Sakasaka. Pale ukifikisha umefikisha Sakasaka, kuna maswala labda pengine vibari vya kuchinja, gharama yake ikoje?
Oh, ndio, vibali ndio.
Kwa sababu kusafirisha pale 6,000 mpaka pale sasa, labda vibali vile vya kuchinja pale shilingi ngapi?
Mimi kuna mtu maalum ambaye kazi ndio nimempatia kule kule Kisakasaka.
Kisakasaka.
Mambo ya vibali na kila kitu yake mwenyewe.
Ng'ombe
Na hapa anaitwa nyama kama nyama kama ng'ombe, tu kila kisha kila kitu hapa na
okay, kwa hiyo masuala ya vibali ukifika pale okay, sasa yeye anafanya tu.
mwachia special. Anafanya kama kawaida.
Wewe unaenda kuchukua nyama peke yake.
Nyama tu basi inaitwa hapa.
Okay, sawa sawa. Kwa lakini uliwahi kudadisi pengine hata kujua kuna gharama kiasi gani? Kudadisi tu nataka kujua kwamba unamwamini, unajua tu kazi inafanyika na sio kwa gharama kubwa pengine.
Kumdadisi sijamdadisi kwa sababu ni mtu ambaye namuamini. Hamna na makubwa.
Kwa mtu akwambia ng'ombe mmoja bwana inachinjiwa shilingi 10,000.
10 nafika.
Inafika eh? Hata 20 pengine haifiki, katikati humo kwenye 10, 12, 13 humo.
20 nafika. Na madaktari hapo hivyo wataangalia kwa Profesa.
Kugongewa muhuri
Kama shilingi 10,000 tano.
kwenye 10,000, 10, 12. Bwana sawa. Tutajie namba yako ya simu, pengine mtu anataka kufanya, anataka kuuliza labda anataka kuanzisha biashara ya kusafisha ng'ombe kuleta Zanzibar, kuchinja nyama, kusambaza kama unaofanya kwenye mabucha. Bucha nao moja au nyingine?
Bucha na mengi.
Unao mengi hapa Zanzibar. Kwa wewe ni sonko.
Hii ni soko.
Wewe huyu jamaa kama kampuni, huyu jamaa sonko.
Hii ni kama kampuni.
Huyu hapa nani kila kitu yani. Mtajie namba ya simu bwana.
0622.
0622 78 43 56. Huyu hapa aitwa nani? Mohamed. Huyu hapo Mohamed, kama unataka pengine akupe ushauri namna kwanza hii biashara toka bara, una ng'ombe unataka kufanya ushirikiane naye kwa namna moja au nyingine. Huyu hapo Mohamed, namba.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.